Wolper anapitia ekaeka sana. Wolper sijui nini ambacho kinamsibu, lakini inaonyesha dhahiri kwamba anateseka na kuna mambo ambayo hayapendi. Anyway, jana tuliona aliweza kushare klipu fulani hivi ya video ya wale wanadada ambao walikuwa wanazungumza, walikuwa ni mapacha. So wakawa wanazungumza, wanaeleza ni kwa jinsi gani ambavyo huwa wao wanaenjoy na waume za watu. Sasa Wolper akaja akaposti ile klipu, alafu akatoa mfafanuzi tu, akasema kwamba it's like, yani huu wakati ambao yeye anaupitia, kama kuna hali ambayo Wolper anaipitia sio sawa, yani ukisoma utaelewa tu. Kwa hiyo Wolper akaja akaposti ile klipu ya video afu akasema ila wake za watu wanaonewa sana, gonorea sugu. Sasa wewe unajijua una gonorea sugu alafu unataka kuoa wame za watu, tafuta wako bana shemeji. Alafu akaandika hashtag mume aachi kwa kuchiti, ndio ila akichiti kwenye gonorea anaachwa bwana we. Alafu akasema nakojua, afu akaweka vimoji vya kucheka. Ukiingia sasa hivi kwenye Instagram page ya Wolper hukuti hiyo posti, hiyo clip ya video ameifuta, ameishusha na ameposti posti zake nyingine za kawaida za kuendelea kutangaza yale mafuta ambayo huwa anauza, cream, sabuni nini. Anaendelea na business by the way, na biashara yake. Lakini hiyo clip ya video jana aliipakia, aliposti vizuri tu kwenye Instagram page yake na akashare jinsi ambavyo hao wanawake walikuwa wanaeleza kwamba wao huwa bana wanapita na wameza watu, na akasema wakipita na wameza watu kwanza wanagonorea, kwa hiyo lazima waambukize, maana hao wameza watu wanahangaika, lazima waambukize. Kwa hiyo walivyokuwa wanatoa ufafanuzi ni jinsi gani ambavyo wanaume za watu hawapendi kutulia, kwa hiyo na wao wakiwakuta kwenye 18 zao lazima wapewe gonorea, kwa sababu wao watu wanaotembea nao kina dada wao wanagonorea sugu, unaona. Kwa hiyo kama wanagonorea sugu wanahakikisha kwamba wanaambukiza. Sasa Wolper akashare sasa hiyo clip kuonyesha kwamba okay, sawa, nyie mmetaka kuwaambukiza, lakini kumbukeni jamani, hao ni wameza watu, wana familia. Wolper ana familia, watoto wawili. Yeye na Rich Mitindo wamefunga ndoa juzi tu, yani ndoa hata ina miaka miwili, ndo kwanza ina mwaka. Sasa tukumbuke ile kodi Juma Lokole ambayo aliitoa kwa kutoa ufafanuzi na kueleza kwamba Wolper pamoja na Rich Mitindo hawapo vizuri. Juma Lokole alitoa ufafanuzi, hiyo kodi alipost, by the way alikuwa hajatoa open message, yani kutufikishia ujumbe ile open, no. Yani yeye Juma Lokole alikuwa anapita kimafumbo mafumbo, lakini direct mtu kama mtu mzima ambaye unatambua mambo utaelewa kabisa kwamba alimaanisha nini Juma Lokole. Sasa alikuwa amezungumza na akaweka wazi heka heka na magumu ambayo sasa hivi anayapitia Wolper, especially haswa kwenye ndoa yake. Kwa hiyo Juma Lokole alikuja aka address na akasema kwamba kuna vitu vingi vigumu ambavyo anavipitia huyo Wolper, though ni vile tu hataki kuweka wazi, hataki kuzungumza, lakini alikuja kuweka wazi kwamba Wolper anapitia wakati mgumu kwa sababu Rich Mitindo yupo na mwanamke wake ambaye alishawahi kuwa naye kabla ya kuwa na Wolper. Unaona? Kwa hiyo akaeleza kabisa na akaweka wazi kabisa kwamba hiyo kodi hiyo au alivyoposti ule umbea ule, alivyoeleza kwamba inakuwaje kuhusiana na mambo yanavyoendelea, unaona. Watu wengi wakasema kwa nini Juma amepata wapi hizi story kwamba sasa hivi Rich Mitindo yupo huko nje za nchi na sasa hivi yupo anatamba na yupo na ex wake, Juma yeye amejuaje? Kwa hiyo ukijumlisha matukio ni vile kwa sababu hawa wana watu wa karibu ambao wanawasogezeaga hizo story, na ndo maana Juma Lokole alivyoposti ile kodi au alivyoposti ule umbea, kodi yake ilifunguka na ikafunguka hivyo na ukaonekana direct amemzungumzia Wolper pamoja na Rich Mitindo, kwa sababu hawa ndio wanandoa ambao wamefunga ndoa tu hivi karibuni, alafu hawaishi wote. Ni Rich Mitindo pamoja na Wema na Wolper, I mean sio Wema Sepetu, no, ni Wolper. Kwa hiyo akaposti akaweka wazi kwamba hii ndoa ya hawa iko hatiani, yani Wolper anapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Sasa Ukiingia ukajumlisha matukio unaona kabisa ni kweli Wolper anapitia wakati mgumu. Yaani though hataki kusema, hataki kuzungumza nini, lakini anapitia wakati mgumu kwa sababu yeye Juma Lokole alikuja akazungumza na akasema kwamba mwalimu wa walemavu na mamacho Rich Mitindo, muasisi wa Visponchi, aliolewa ni Wolper, na inasemekana kuwa Rich Mitindo na Wolper moto unawaka huko ndani, ni pamoto. Kwa mujibu wa mfungo wa kodi, anasema kwamba Rich Mitindo amesafiri na kwenda mji wenye pesa, na tunaujua huo mji wenye pesa duniani, tunaujua vizuri sana, na unaambiwa kaenda kwa ex wake mapenzi moto moto. Kwa mujibu wa mtoa kodi, ametujuza kuwa pia mwalimu wa wavimba macho kamtia mimba mwanadada mmoja ambaye anauza vyombo, unaona. Kwa hiyo mtoa kodi akazidi kusema kwamba muasisi wa Visponchi ameomba talaka yake ili atoke kwenye kifungo cha ndoa yake ili na yeye afanye maisha yake. Kwa mujibu wa mtoa kodi, amesupport mhasisi wa Visponchi kuwa ana haki ya kuomba talaka yake kwa sababu ya matukio yanayofanyiwa na mumeo ambaye ni Rich Mitindo. Sasa ndio hiyo kodi kuja kufunguka ikawa ni Wolper pamoja na Rich Mitindo, na tukumbuke kwamba na yeye ni binadamu na kuna muda binadamu pia naye huwa anakosea, lakini kikubwa ni kwamba jinsi ambavyo alizungumza na akafunguka na akawa anaelezea Wolper na watu wakaanza kujumlisha matukio. Sasa ndo wakaanza kuconnect dot. Ile exclusive interview Wolper alofanyiwa, akaja akaanza kujibu akasema kwamba ni kawaida, waligombana, walipishana, akambloku, baada ya kumbloku akamuunblock. Sasa watu wakijumlisha matukio, ukijumlisha matukio, ukijumlisha matukio, unapata hapa bana, mbona kama ili jambo analozungumza Lokole linakuja linaondoka. Kwa hiyo according kwa Lokole alivyozungumza, ameweka wazi na amesema kabisa kwamba Wolper pamoja na Rich Mitindo hawako sawa. Kwa hiyo Rich Mitindo yeye anamchiti Wolper. Wolper sasa yuko kifungoni, maana yuko kwenye ndoa na yeye hawezi kuchiti, maana ni mwanamke aliyoko kwenye ndoa. Kwa hiyo anachotaka anataka apewe talaka yake. Lakini ukifuata tena ile video ambayo jana aliposti inaonyesha ndio ni kweli, lakini yeye amesema mwanamke akichiti, mwanaume akichiti by the way kwa kupata gonorea au akakuletea magonjwa lazima umwache. Though mwanaume akichiti aachwi, lakini akichiti akakuletea magonjwa, Wolper amesema kabisa lazima aachwe. Ndio hivyo ameeleza Wolper. Ina maana na inaonyesha dhahiri kwamba Wolper ndio kuna muda labda wanayasolve na mume wake, wanaweka kila kitu sawa, kila kitu clear, lakini yeye ni binadamu bwana, ni binadamu, anaumia, anateseka. So naona ameamua kuaddress na ameamua kuweka towards kwamba bana, hii ndoa kama vipi, kama inawezekana iishe. Na tukumbuke kipindi kile wakati anamchamba Maimartha, Maimartha alivyoanza kuja kusema oh, ana mahusiano ya kimapenzi na Kusa, tuliona Wolper point yake kuu, yani kwa nini hataki kutoka kwenye ndoa na ni kwa nini bado anang'ang'ania ndoa. Kumbe Wolper hataki kutoka kwenye ndoa na anang'ang'ania ndoa kwa sababu anataka kutunza heshima ya wazazi wa upande zote, wakina Rich Mitindo pamoja na wakwake. So this is not right. Ina maana yeye avumilie, augue, apitie shida kwa kutunza heshima serious. Ngoja tuone mwisho wa siku hawa watafikishana wapi. Lakini jana pia amezua gumzo na amesema kwamba Rich Mitindo yeye hangaike tu, though ameifuta hiyo posti, sasa sijui amefuatwa akaambiwa afute, lakini ndivyo ambavyo amezungumza.